Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu unatupenda, nasi tunauona upendo wako katika mwanao Yesu uliyemtoa kwa ajili yetu. Pokea sifa, pokea utukufu kwa namna ambavyo unatupenda sana. Unapenda kila mtu uliyemleta hapa kwa makusudi yako. Umetupenda na ndio maana katika pendo hilo umetukusanya. Tunapotafakari neno lako majira haya, Roho Mtakatifu sema nasi. Roho Mtakatifu sema na kila mtu aliyoko hapa. Sema nasi kutufundisha, sema nasi kutuadibisha, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumia nafasi hii kukukaribisha katika neno la Mungu. Nikukaribisha katika ibada hii mzuri ndani ya kipindi muhimu cha kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Fungua moyo wako sasa, wewe unaotusikia hapa, wewe unaotusikia Telegram na YouTube. Tunamwamini Mungu, baraka za Mungu zilizoko hapa zitaenda na wewe pia unayetusikia. Tutatafakari neno la Mungu kutoka masomo tuliyoyasoma, na nitaongeza maandiko mengine. Na tutaanza na waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4, na nitasoma tena mstari wa 12 na kuendelea. Biblia inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulioko kati yenu, unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu cha kigeni, ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mlivyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu kwa jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ukianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Na kama haki na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana. Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu. Maandiko haya hayapendezi sana sana ukiyasoma, kwa kuwa yanaongea habari mbaya, habari ya mateso, habari ya msiba. Na ukiangalia waraka huu wa kiongozi mkubwa namna hii, askofu, anapoanza na kusema msione ajabu ule msiba ulioko kati yenu unaowapata, askofu huyu ni kama anaelewa maneno ya Yesu Aliyoyasema, shetani amewataka wapepete kama ngano, lakini mimi nimewaombea kwamba sio msipepetwe, ila imani yenu isitindike saa ya kupepetwa. Bwana asifiwe. Na wazo kuu linalotuongoza leo ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Na mimi nataka kusema mambo juu ya nini kinatokea kwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Yako mengi yanayoweza kutokea. Pengine mimi nitasema machache tu kwa sababu ni ibada moja na kwa sababu ni muda huu tulionao. Hatuwezi kusema kila kitu. Lakini nataka kusema nini kinatokea. Mambo gani yanatokea kwa mtu ambaye, kwa Mkristo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yule Roho Mtakatifu ambaye ulifundishwa tangu kipa imara. Tukikuuliza hapa Roho Mtakatifu ni nani, si unajibu? Hata kama una. Na si mbaya kuelezea Dar es Salaam hata kama hujafika. Si umeiona kwenye ramani? Haleluya. Tukikuuliza hapa Roho Mtakatifu ni nani, unajibu kwa sababu ulifundishwa. Haleluya. Mimi nataka niseme ni mambo gani yanaweza kutokea, yanayotokea hasa kwa mjibu wa maandiko niliyoyasoma. Hapa Petro anaongea juu ya kanisa la kwanza. Anaongea na wenzetu waliomwamini Yesu kwanza. Petro anawaambia na anaongea nao wakati huu wanapita kwenye msiba, wanapita kwenye mambo magumu, wanapita kwenye nyakati ngumu. Anawaambia, wapenzi, msione ni ajabu. Maana yake anataka awaambie ni kitu cha kawaida kwamba nyinyi mnapokutana na msiba huu na haya mateso yaliyo mfano wa moto, mambo ambayo yameruhusiwa kama testi, kama majaribu, majaribu ambayo kwa sababu mnaye Roho Mtakatifu mtapata furaha, maana mko sure lazima mtayashinda. Lakini saa mnapojaribiwa msione ajabu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie majaribu sio ajabu. Majaribu sio ajabu. Mwambie ila yako ya aina mbili. Haleluya. Petro anawaambia sio ajabu, alafu anaenda kule chini anawaonyesha. Anawaambia nyinyi kwa kuwa mmeokoka, mimi sizungumzii yule anayeteswa kama mwizi kwa kuwa ni mwizi. Sizungumzii yule. Sasa hii mic sio niache kama inanisumbua sumbua, jaribu kutumia hii nyingine kama inatulia. Hii naona haitaki kutulia. Bwana asifiwe. Anawaambia sizungumzii ile mtu anateswa kama mwizi. Sasa niweke vizuri. Anasumbuliwa kama jambazi. Kama unajaribiwa kwa sababu wewe ni mwizi, hazungumzii wewe. Kama unajaribiwa kwa sababu wewe ni mwongo, hazungumzii wewe. Anasema ila kama una mateso yanakupata kwa vile wewe unamwamini Kristo. Yaani ile unavyomwamini Kristo, kuna watu wanakununia pale ofisini. Ile unavyomwamini Yesu, kuna watu wamekununia pale mtaani. Ile unavyomwamini Yesu, kuna watu hawali, wanasikia kutapika kwamba kanajifanya fanya kameokoka. Anasema mtu anayejaribiwa kwa ajili ya Kristo, huyu asione ajabu, kwa sababu anajaribu kubeba, anajaribu kushiriki mateso pamoja na Kristo. Kama vile Kristo alishinda na akatukuzwa baadaye, kama vile ambavyo Kristo alishinda akatukuzwa baadaye, vivyo hivyo na huyu Atapokea utukufu. Haleluya! Huyu naye atatukuzwa katika Kristo Yesu. Hata kama saa hii anateswa, ulimwengu unampitisha kwenye shida, marafiki, familia, jamii, wafanyakazi wenzake wanamuona amechelewa, wanakaa hivi vikao wakimwambia huyu naye haendi night club, hamna lolote, mshamba mshamba. Anapitia changamoto kwa ajili ya Kristo. Hivi kama umewahi kupitia changamoto kwa ajili ya Kristo, jipigie makofi. Kama hujawahi kupitia usipige, usipige kama hujawahi kupitia. Haleluya. Yaani kuna watu hawakupi michongo kwa sababu umeokoka. Kuna watu wanakuambia huyu baba mchungaji, huyu wa kanisa kanisani, pale chuoni, pale shuleni, wanakutenga. Wanaona wewe huna maana. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanda ya Ziwa, nafikiri ni jana. Akaniambia kuna kabila moja huko kanda ya Ziwa, silitaji hapa, labda na wewe umo, wanaruhusugi kuokoka, sio kuokoka actually, wanaruhusu waende kanisani wa mama. Hawa kana niambia hiyo jamii inakaa karibu na chuo kimoja kiko pale Bariadi cha AICT. Sasa wanaposoma pale wanafunzi huwa wanaenda kufanya uinjilisti. Alafu wakienda kwanza wakiwaona wale wainjilisti wanakuja, wale wazee pale wa mji wanaita ile jamii yao, wanasema sasa sikilizeni, wakija kuhubiri hapa kubalini haraka haraka ili waondoke. Kwa hiyo unafika hapo mwinjilisti unasema Yesu anawapenda, sema ndio, hata sisi wenyewe tunampenda. Si Yesu wa kile chuo tunampendaga sana huyo. Mko tayari kuokoka? Ndio. Tuongoze sala ya toba? Ndio. Haya, Bwana asifiwe, amina. Basi sasa mtaondoka. Halafu mkiondoka wanakaa tena kikao, wanasema sasa sikilizeni, ili tuwaridhishe nyie wa mama nyinyi na watoto, nendeni wapi? Kanisani. Ila sisi wa baba tusiende. Wanasema hatuwezi wote tukachanganyikiwa tukakosa hata mmoja mwenye akili. Yaani wanamaanisha wale wanaomfuatafuata Yesu wale zimewatoka. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wengine mko hapa mnajaribu kubalance ili muwe na akili, sio? Yaani kwa sababu lile genge lako lilosoma nao, wale watu ulionao mtaani, unajaribu kubalance kwamba kwenye kigodoro umo umo una balance. Unasema sasa kama kwenye kipaimara chao nilienda na tukamwaga lasi, tukapiga dela. Unajaribu kubalance ili wakuone zimo. Maana ukiwaambia mimi siwezi kuja kushiriki pamoja na uovu, watakujaribu. Watakwambia ukifa hatukuziki. Watakwambia tutaona. Watakwambia tutaona. Yaani wanajaribu kukushirikisha mambo ya kipuuzi. Wengine mko hapa wanakupiga biti kwamba okay, unaoa, unaolewa, usipoweka vyombo kwenye sherehe yako hatuji. Hivi vyombo tunaelewana? Wangapi wanaelewa vyombo? Unaelewa? Wanakwambia hatuji. Wanajaribu kukupa changamoto, na kuna watu wanajaribu kubalance ili wasipate majaribu. Tunaweza tukakwambia tuliojitoaga kimasomaso kwamba nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Haleluya. Yaani sikiza, wengine tuko hivi, hata ungeniita kikao gani, cha kwanza nitamtambulisha Mungu wangu. Hata ungeniita wapi, cha kwanza nataka Mungu wangu, masharti ya Mungu wangu yafuatwe, yaheshimiwe. Mungu ninayemwabudu aeleweke. Yaani hata kama nikija hapo waanze kusema wapate shida, hata kama kuna vyombo hivi, hata nyinyi hampatagi shida, semeni ukweli. Ukisikia mchungaji hodi, unaingia ndani unapanga panga kama kuna safari lage ili, maana nyinyi wote siwaamini, inawezekana wapo miongoni mwenu wanaopiga vyombo kwa siri. Ukisikia hodi unacheki kabati kama ina vioo, unasema mchungaji asije akaona laga zimepangana pale. Haleluya, haleluya. Lakini ukiona una marafiki wavuta bangi, ukiwakaribia wanavuta mbele yako, maana yake unajaribu kubalance, hutaki kumwonyesha Yesu uliye naye.
Na kwa nini una balance? Hautaki changamoto. Mwangalie jirani yako, mwambie utabalance mpaka lini? Mwambie Yesu atarudi bado una balance. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, maisha yake cha kwanza yatabadilika. Mnanisikia nyewe niwaambie? Leo nataka nikanushe baadhi ya mambo. Nataka nikanushe baadhi ya mambo na tuelewane. Na wengine ambao hamjabadilika msije mkanilaumu baadaye. Kipaimara haitoshi kukubadilisha. Wangapi mmepita kipaimara? Mmebadilika? Askofu alikutangazia pokea Roho Mtakatifu, pokea, ulibadilika? Umebadilika? Siri yako. Au ubatizo uwe wa maji mengi au machache, ya moto au ya baridi, hautoshi kama haujaruhusu Roho Mtakatifu, yeye anayetufinyanga tena, yeye anayetuumba tena. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu lazima abadilike, na sio Agano Jipya mpaka Agano la Kale. Soma majitu yenye roho mbaya kama ya kina Sauli. Biblia inasema alikuwa na roho mbaya, akafika mahali fulani Roho wa Bwana akaingia ndani yake. Biblia inasema akabadilika kuwa mtu mwingine. Sema ameni. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, sio unakuwa yule, sio unakuwa Yona yule, sio unakuwa Baraka yule, wewe unakuwa mtu mwingine. Haleluya! Ni kama vile mapepo yakiingia ndani ya mtu, ni kama vile roho chafu zikiingia ndani ya mtu, anabadilika kuwa mtu mwingine. Hata watu walizaliwa na wewe wanauliza, huyu aliyefanya hivi ni ndugu yetu, aliyebaka ni ndugu yetu. Umebadilishwa kwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unabadilishwa. Haleluya. Na unabadilishwaje? Unabadilishwa ufanane na Bwana kama yeye alivyo mtakatifu. Sasa hausikii utakatifu kutoka kwenye midomo ya wahubiri, unausikia utakatifu kutoka moyoni mwako. Hausikii utakatifu kutoka kwenye dini yako na dhehebu lako, unausikia utakatifu unatoka ndani yako. Ndio maana watumishi wa Bwana, nasikitika kusema ukweli huu mchungu kwamba tuna watu hapa kwenye viti ni Wakristo, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ni wapagani. Leo hapa ni Wakristo, lakini Ijumatatu mpaka Jumamosi, kabla hakuja kucha kuchagua yale masaa iwe asubuhi au ile ya pili, ni wapagani. Wanaongea kipagani, wanaishi kipagani, wanafanya kipagani. Hivi mnasema amina? Mnasemaje? Mnasema amina? Wanasoma, wanafanya kazi, wanalima, wanafanya shughuli huko duniani kipagani, bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atafunua mambo mawili muhimu sana. Ngoja nikuonyeshe hapa. Nataka nikwambie mambo yanayotokea na nitatumia mifano tu kidogo hapa leo. Wewe sikiliza tu. Sikiliza. Na usisikilize tu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa na kuweka kwenye matendo. Twende tuangalie Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Kumbukumbu ya Torati 4, 7 na 8. Biblia inasema, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo Kila tumwitapo. Mnausikia huo mstari? Musa anauliza, Musa anasema anaporudia kuandika sheria tena baada ya kizazi kipya kuzaliwa hapo njiani, anasema liko taifa gani kubwa hapa duniani lililo na Mungu? Kiko chama gani? Liko kundi gani? Liko lika gani? Iko taasisi gani? Iko ajira gani? Biashara gani walio na lililo kubwa, biashara, taasisi kubwa iliyo na Mungu aliye karibu na hao watu, anayefanana na Mungu wetu wa Israeli, Mungu aliye hai, kwa namna ambavyo akiitwa anaitikaga. Mstari wa 8 anasema tena, liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii tulio nayo, kama neno la Bwana tulilo nalo lililowekwa mbele yetu. Roho Mtakatifu akija ndani yako anaondoa umbali baina yako na Mungu, anakuweka zero distance na Mungu. Haleluya! Hivi mnanisikia nyie? Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu ni Mungu ndani ya mtu. Ule umbali kwamba nitamfuata kanisani Jumapili inaondoka. Ile umbali kwamba saa hii niko kazini hayupo inaondoka. Ule umbali saa hii niko naoga bafuni Mungu hayupo katoka nje inaondoka. Unakuwa zero distance na Mungu. Kwa hiyo uko pamoja naye kila mahali. Ndio maana Waisraeli walijua hilo. Wanasema ni taifa gani kubwa, na wanamaanisha wao ukubwa wa taifa sio namba ya watu. Ukubwa wa taifa ni ukaribu na Mungu wao. Haleluya! Ni ukaribu na Mungu wao. Sema ameni. Hey, sema amina. Ukaribu na Mungu. Hata unajua ukiita aliye karibu unahitaji kufanyaje? Kama nataka kumuita huyu hapa, niko naye hapa, nitasema wewe, si ninaita maana yuko karibu nami. Naita hapa tu, mtumishi ananiitika. Haleluya, haleluya. Kuna watu Mungu, na hili neno la kuita manake haya ni maombi. Kuna watu leo ni Wakristo, lakini ikifika swala la kuomba hata kwa ajili ya mambo yao, wao na Mungu hapa Dar es Salaam karibu. Wengine wanahitaji hata passport maana yuko Ulaya. Wengine wanawaza hivi nitamuita, yani anawaza kwa nini wako mbali na Mungu? Kwa nini wako mbali na Mungu? Hawana Roho Mtakatifu anayewaweka zero distance. Mimi mchungaji siwezi kukuweka zero distance na Mungu. Mimi siwezi. Wala huwezi tumia Mungu wangu. Haleluya. Mungu haazimwi. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie uhitaji kuazima Mungu. Mruhusu akae ndani yako. Mwache mwe zero distance. Hivi mkiwa zero distance na Mungu utaonja kidogo. Utaenda night club. Maana lazima muende naye, sio? Kwa unanielewa ninavyokuambia, maisha yako yatafanyaje? Hebu fikiria kama maisha yako yanabadilishwa na mchungaji, ataweza? Kama maisha yako yanabadilishwa na wazee wa kanisa, wataweza? Kama maisha yako yanabadilishwa na serikali, itaweza? Kama maisha yako yanabadilishwa na mkuu wa chuo, ataweza? Kama maisha yako yanabadilishwa na sheria kazini, sitaweza? Maana kuna watu hawavai kwa mjibu wa Roho Mtakatifu, wanavaa kwa sababu ni amri kazini. Yaani wanachotamani wao si wangeendaendaje. Yaani kuna mtu anatamani angeenda kazini na singlet, kuna mtu anatamani angeenda kazini. Yaani ni vituko. Haleluya. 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 Unajua kuna wale watu kama analaani, kwa nini nimekuwa? Yaani unajua kama unasubiri hata maisha yabadilishwe na umri, Hautaweza. Yuko mmoja anayebadilisha maisha ya watu, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, atabadilisha, atamseti huyo mtu, maisha yake yatabadilika, na hatabadilika afanane na watu wa dunia, atabadilika afanane na raia wenzake wa mbinguni. Atavaa kama mbinguni, ataishi kama mbinguni, atafanya mambo kama mbinguni. Kwa nini huyu mtu ana mabadiliko? Kanisa kupitia wachungaji na theolojia na sheria tunazoweka hazitoshi kukubadilisha. Na ndio maana tukikupiga mkwala kwamba wewe hatutakushirikisha meza ya Bwana, unatupiga chenga. Una uwezo wa kutuvuruga. Ama unafikiri utabadilishwa na matangazo yanayosema toa fungu la 10 bila msisitizo wa Roho Mtakatifu? Bado ni mbali, bado ni ngumu kwako, ni mtihani. Haleluya! Hebu jiulize swali, umebadilika bado? Jiulize na wewe kimya kimya. Jiulize, umebadilishwa bado? Haleluya. Mtu mmoja ameimba vizuri, amesema tutabadilishwa tufanane na. Imbeni tuone kama mnajua. Tutabadilishwa pigeni na makofi kidogo. Tutabadilishwa tufanane naye. Badilishwa tutabadilishwa tufanane na Bwana. Tufanane naye. Tunawapeleka Idete pale gerezani ili wabadilike, wakirudi wanaiba kwa mbinu mpya kuliko wakati wamefungwa. Tunawaita utumishi, kina mzee Rubeleje wanajua. Tunawaita utumishi na maadili ili wabadilike, tukiwaacha wanatunga mbinu mpya za kutupiga chenga. Dunia inalia, viongozi wa dini wajitahidi kubadilisha watu. Hey, dunia inahangaika. Hey, kanisa lichukue nafasi, serikali ichukue na polisi. Hivi hata polisi atakubadilishaje kama yeye hajabadilika? Nazungumzia sio mabadiliko ya nje, mabadiliko lazima yatokee ndani ya mtu, yatokane na hali ya ndani ya mtu. Mtu akibadilika nje, huyu ni mwigizaji. Mtu akibadilika nje, huyu ni komedia, anaweza kupretend, anaweza kuigiza, lakini Roho Mtakatifu hakai kwenye suruali, hakai kwenye kichwa, anakaa moyoni. Halafu unaanza kubadilika, unaanza kubadilika, unavyoishi unabadilika, unavyoongea unabadilika, unavyoamua mambo unabadilika. Watu wanaanza kukuita majina ya mbinguni. Unafanya kazi ndio, lakini wanakuita mama mchungaji, wanakuita, maana ndio majina ya waliobadilika, wanakuita mchungaji, wanakuita mwinjilisi. Badilika. Kanisa bila msaada wa Roho Mtakatifu kubadilisha watu, never. Yani kwa bahati mbaya, yani mtaenda jehanamu mbele ya macho yetu. Hiyo ndiyo bahati mbaya. Nilikuwa nasoma ujumbe fulani unaelezea South Africa kuna lango moja la chuo limeandikwa kama ilivyo kawaida, malango ya chuo yanaandikwaga mambo yaliyomo humo ndani. Sasa kwenye lango la chuo lao wameandika, ukitaka kuua watu taifa lolote, uhitaji kutumia chemical, uhitaji kutumia makombola, uhitaji kutumia, anasema unachohitaji kutumia, wajaze watu wa taifa hilo ujinga. Ujinga katika kila nyanja, wapate vyeti vya uongo. Yaani mtu ana PhD uongo, akionyesha PhD atakuwa lecturer chuo fulani, ila ni lecturer fake. Kwa hiyo naye atatengeneza wasomi wake fake. Tutakuwa na madaktari fake, tutakuwa na walimu fake, tutakuwa na wachungaji fake. Nini kitatokea? Watu wataendelea kuwa wajinga mbele ya profesa. Yaani tunaamini profesa akiwepo ujinga unatoka toka, lakini sasa wataendelea kuwa wajinga mbele ya profesa. Kwa nini watu watakufa mbele ya daktari? Kwa nini?
Watu wataharibikiwa kimaadili mbele ya mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu kila nyanja tuna feki. Mchungaji anakuwa silongwa mbali sitendwa, anasema twende mbinguni, yeye anaelekea jehanamu. Anasema Mungu anawapenda, yeye anapenda shetani. Anasema acha dhambi ya uzinzi, yeye anatumia watu message za mapenzi. Anasema toeni zaka, yeye anahatoi. Sasa nini kinatokea? Manake maadili yataporomoka machoni. Sasa hayo ni maneno yao amesema, wala sija hapa nimesema kwa sababu mimi nimeyasoma, hata inawezekana umeyasoma. Haleluya. Haleluya. Kama tunahitaji mabadiliko ya kweli, anayo Roho Mtakatifu. Haleluya. Mchungaji hawezi kwenda na wewe kila mahali. Roho Mtakatifu anakuwa zero distance na wewe. Ndio maana Biblia inamtaja kama mwalimu. Anakupa namna ya maisha. Halafu Roho Mtakatifu kitu kingine anafanyaje tulichosoma pale? Anasema kuna taifa gani kubwa lenye torati. Roho Mtakatifu anakupa hamu ya kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu inabaki kuwa sheria ya maisha yako. Neno la Mungu linabaki kuwa kiongozi wa maisha yako. Neno la Mungu ukilisubiri litafsiriwe na mchungaji, umechelewa. Neno la Mungu liache litafsiriwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Neno la Mungu liwe chakula chako cha uzima cha kila siku. Hayo yote kwako ni ndoto ya mchana kama hauna Roho Mtakatifu. Unajua nini kitatokea? Utakuwa unasema hivi, mimi kwa kweli napenda maombi ila sina nafasi ya kufanyaje? Ya kuomba. Ila una nafasi ya kuongea na simu hata masaa 8. Ila nafasi ya kuomba, una nafasi ya kusoma message mara 100. Una nafasi ya kutembelea magrupu yote yaliyoko WhatsApp. Ila una nafasi ya kufanyaje? Ya kuomba. Utakuwa unasema sina muda wa kusoma neno la Mungu. Hata kama Biblia umeidownload mwenyewe hautaisoma. Ila umbea wote, yani leo hapa tukikufumua mvu, utatuambia umbea wote ulio wa motomoto wa Marekani, wa motomoto Tanzania, lakini mstari gani umesoma? Na hiyo hakuna wa kukuhimiza, mchungaji hataweza. Kama Roho Mtakatifu hauna, hataweza. Kwa sababu Roho Mtakatifu atalidai neno ili alitendee kazi. Kwa hiyo atakuhimiza kwamba unaendaje siku ya leo huna neno la kusimamia. Atakuhimiza unaanzaje biashara huna neno la kusimamia. Atakuhimiza unajengaje huna neno la kusimamia. Atakuhimiza unaendaje kwenye mtihani huna neno la kusimamia. Roho Mtakatifu atakufunulia hamu ya kusoma neno la Mungu, sio kwa sababu unajiandaa na mahubiri, ni kwa sababu unalisoma kama chakula chako binafsi. Unamtaka Mungu ajifunue. Ndio maana wanaambiwa, wanasema, Musa anawaambia ni taifa gani kubwa lenye Mungu aliye karibu kama sisi, ili tukimuita anaitika. Pia ni taifa gani kubwa lenye neno, lenye torati kama taifa letu. Sisi tunayo torati, tuna neno la uzima, sema ameni. Tuna neno lenye nguvu, sema amina. Mwangalie jirani yako, muulize, una neno, una maneno? Maana neno la Mungu sio udaku. Neno la Mungu ni kitu halisi. Haleluya. Wakati mwingine ukisoma habari za dunia hii, usiziache zenyewe ziwe ndio msemaji wa mwisho, zilinganishe na neno la Bwana. Haleluya. Wakikwambia dunia itapigwa na ukame miaka 10, usiishie kwenye hayo magazeti, usiishie hapo, rudi kwenye neno la Bwana. Neno la Bwana linasemaje? Ilikuwaje walipopigwa na ukame? Ilikuwaje walipopigwa na mafuriko? Ilikuwaje walipokutana na gharika? Ama Mungu kwa watu wale alitengeneza safina, hata kama leo hataleta la mvinje, lakini atakutengenezea msaada. Sema ameni. Rudi kwenye neno la Bwana. Mambo mengi yanayokuliza leo yako kwenye neno la Bwana, lakini huna Roho Mtakatifu wa kukupakulia hayo, wa kukupa hamu ya kuliona, ya kuona nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu.
Ndio maana jamani, kama mnasubiri tangazo la mchungaji mwabudu Mungu, mmefeli. Au nimesema vibaya, nibadilishe usemi? Sababu nasikia nyinyi hamtakagi takagi ukweli. Kama unasubiri matangazo ya kanisani ndio ununue Biblia, umechemka. Ndio maana kuna watu mnazo mmeziacha nyumbani, eti mmekuja nazo. Unajiuliza, hii mzigo lote la nini? Unajua kuna watu hata akiishi hivi Kikristo, ameshika zile Biblia, ameshika vile vitabu, anaenda zake kanisani, anakatisha humo mitaani, anaona yani akionana na watu anaficha ficha hivi hivi. Yani anaona kama ana balance ili wamuone na yeye ni wa sasa hivi. Biblia inasema kama utajaribiwa kwa ajili ya Kristo una heri wewe. Tukute binti anasema wananitenga sasa kwa sababu mimi ni mwana maombi. Ndio maana kuna watu mko hapa, hata tukitangaza vipindi vya maombi, tukitangaza mambo ya maombi, kwenu nyinyi ni mtihani mkubwa. Mnasema hivi, hayo nayo yanatuhusu sisi? Hivi Wakristo niangalieni. Hivi nyinyi kwa mfano hamjagi maombi kwa sababu hamsikii matangazo? Ndio maana nawaambia matangazo hayatoshi. Bila Roho Mtakatifu haitoshi. Na sio wote mnakuwaga hamna nafasi. Unayo. Unayo. Ila unajiangalia hivi, ndio niende kabisa niage marafiki zangu tunapiga story hapa za udaku, niwaambie jamani nawahi kipindi, asema wewe nawe kwa leo Jumapili. Mboka unazidisha. Yaani kuna watu mko hapa hata ile tu kuomba umejiachia na Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unasema hivi kweli mimi na akili zangu niombe kabisa. Yaani wengine hata hapa mchungaji ninavyotoka jasho ananishanga sasa hivi, mchungaji huyu jamani, wewe sasa hivi ushakuwa pastor. Ushakuwa pastor, padri. Yaani unatakiwa uwe Eti natakiwa niweje watumishi wa Bwana? Yaani uwe Bwana kae nanyi. Tuombe. Yesu Kristo alisema, wanangu, Mungu anawapenda. Haleluya. We sasa hivi una cheo. Ukienda ukikuta maaskofu wale wanaohubiri injili wale, kina Mzee Lugendo wale wanaopiga injili, kina Seaba, vijasho vinawatoka, ukiwakuta wanazikunguta wako jukwani, ukiwakuta kina Sostenes, maana askofu wa Dar es Salaam niwahi kupiga naye injili siku na pale Dumila, tunapiga wote injili kama hivi hivi, unasema haya baba oh. Ndio maana kuna watu hapa tukisema tuombe, yani wanauliza una maana gani? Kila mtu oh. Hasa mimi nikiomba watu wote wasikie sauti yangu, nafikiri sio nzuri. Yani kila watu kwa mfano wanione ninavyoomba yani. Bora ingekuwa msibani nikilia inaeleweka, hata kama marehemu afufuki, lakini kabisa niombe hapa mbele za watu, Baba Mungu simama, onekana, haleluya, tunakupenda Bwana, pokea sifa. Anasema hapo niende Jumatano wanikute niko pale, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Yani naona kwa sababu huna Roho Mtakatifu hatukuwezi, nakwambia hatukuwezi, tutataabika, hatutakuweza. Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe hakuwaweza. Yesu alisema hamwezekani mpaka aje huyo msaidizi. Hakumweza Yuda, alikuwa anapiga piga chenga pale. Hakumweza Petro, alimkana akiwa mwanafunzi. Hana Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu alikufa, aliteseka, alikubali aibu, hakulikana jina la Yesu. Wako majayandi waliopoteza kazi kwa ajili ya Yesu. Mimi sisahaugi ushuhuda wa huyu dada, sisahaugi. Alikuwa anafanya kazi kanda ya Ziwa. Bosi wake Alikuwa anamiliki maviwanda haya ya kutengeneza simenti nini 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 nini, si mabati nini. Kwa hiyo ana mabranch huko na huko. Kwa hiyo alikuwa mhasibu kwenye eneo moja wapo. Analipwa mshahara mzuri. Bosi anamtaka yule binti, ameokoka, hajaolewa. Anamtaka kimapenzi. Ashamwajiri. Siku nyingine anamfungia na ofisi, anamwambia lala na mimi. Binti anasema siwezi, nimeokoka. Hamwambii naogopa baba, naogopa mchungaji, watu watanionaje kama nyewe mnavyosemaga. Hata mtu ameolewa anajaribu kubageni. Kweli hawatajua, kweli utanitunzia siri. Hatukuwezi. Bila Yesu ni ngumu. Utakuja kula ushirika, utakuja hapa kama mpendwa, lakini wewe ni mpagani mmoja na nusu kubwa. Hatukuwezi. Yule binti akasema sikubali. Anasema siku nyingine anamfungia mlango, anapiga kelele, sasa anaogopa huyu bosi. Anaogopa, anatoka, anatamani amfukuze kazi. Anasema kina mpenda labda atabadilika. Amejaribu hivyo kwa zaidi ya miezi 6. Siku moja binti amepewa mpaka ofa, twende South Africa tukatangaze kampuni, sijui twende wapi. Amesema hapana bosi, hapana. Siku nyingine hata amesafiri naye, wameenda huko, anamtambulisha. Yaani fikiria uko kwenye kadamnasi, uko na bosi wako. Amekutana na mabosi wenzake, watu wenye hela zimewanyongorota. Anakutangaza live kwamba jamani, shemeji yenu huyu. Binti amechomoa. Alipotoka huko akaenda akaandika barua ya kuacha kazi. Hakuhitaji kumwaga mtu, ameandika barua ya kuacha kazi, amekabidhi vile vitu, na pale ameweka onyo, ukinisumbua nitaenda kwenye media kusema uchafu wako. Naacha kazi kwa sababu gani? Ukitaka nyamaza, mimi nimeacha kazi leo, usinitafute. Ametoka pale kawasha gari lake nyumbani, mtu wa Morogoro hapa. Mama yake hajamwambia, familia imeona mtu anaingia. Sema niko likizo. Amekaa kama mwezi hivi. Anamuomba Bwana. Anasema Mungu ndo nimeacha, ndio tegemezi la familia, sijui hata nikiwaambia watapata pressure. Lakini amefanya hayo maamuzi kwa sababu anatetea utakatifu. Hayo mambo hayahitaji mchungaji, yanahitaji Roho Mtakatifu. Inawezekana angeomba ushauri kwa mchungaji wake, angemwambia tumia hekima. Hata mimi mnaniombaga ushauri mwingine na wapoteza. Tumia hekima. Tumia hekima kidogo hapo, maana kazi, tumia hekima. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ndio unasikia hiyo, kama unahatarika kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Kristo, sio ajabu. Mungu ana njia nyingi za kukubariki. Mungu ana njia nyingi za kukuinua. Ninaamini kuna mtu anasikia hii sauti. Naamini kuna mtu, hili neno lina mtu linamuhusu. Kama hayuko hapa, hata huko duniani atasikia. Sema ameni, ameni, ameni. Na Mungu alinyamaza. Binti alikaa hana kazi miezi 3, hana. Amesoma, ni msomi, ana masters, yuko vizuri. Mungu, sema Mungu. Sema Mungu tena. Aliombaga maombi wizarani miaka kasahau. Anakuja kuona barua kutoka wizara ya uchukuzi. Wizara si ya uchukuzi na viwanda na nini ya wakati ule. Anaambiwa umepata ajira huko. Anaenda kuwa bosi kule. Anasaidiana na mabosi wa mabosi. Kitengo gani? Ukaguzi viwandani, si na nini. Anaenda kumkagua na bosi wake wa zamani. Yeye ndo anaenda sema hivi hizi mali mnazozileta zinawafaa wananchi au mnafanya bei mnazoweka bei si mnapanga pangaji? Mkaguzi. Lakini alilitetea jina la Yesu. Hayo mambo huwezi kuambiwa na mzee wako wa kanisa. Hayo mambo huwezi kuambiwa na mchungaji wako. Ni Roho Mtakatifu ndani, ni Roho Mtakatifu. Tuoneni huruma. Hebu sema pole mchungaji. Kuchunga kanisa ambalo Roho Mtakatifu hayumo ndani yake. Yesu, Yesu, Yesu. Kazi. Hey, kazi kubwa. Unasimama hapa unatangaza, unabadilisha na sauti. Bwana asifiwe. Amen. Kuanzia kesho tuna maombi ya kufunga, tutakuwa tunakutana hapa kila jioni. Kuanzia tarehe 19 tuna semina. Bwana asifiwe sana. Amen. Hey, Yesu.
Mungu Yesu we. Wanatoka hapa wanasema hivi kulikuwa na nini na semina? Wanasema Jumapili sitaenda maana kuna mechi inacheza kabisa. We unakuja hapa mchungaji unawahi, haleluya. Wenzako kama hawana Roho Mtakatifu hawako zero distance na Mungu. Kwa hiyo maneno yako yanayohusiana na Mungu, wewe sema, sema tena, kijasho kikutoke. Wakitoka nje wapagani wa mwaka jana, na waombea wanangu, pokeeni Roho Mtakatifu, haleluya. Pokeeni Roho Mtakatifu, haleluya. Pokeeni Roho Mtakatifu. Dunia itashindwa kuwasaidia, wazazi watashindwa, kanisa litashindwa, sisi neno letu litakaa kama yuko mpokeaji Roho Mtakatifu. Maana Biblia inatuambia huyo Roho ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya Mungu, kwa habari ya mambo yote ataushuhudia. Yesu mwenyewe aliwaambia, bado nina mengi ya kuwaeleza, nikiwaambia saa hii hamtaelewa mpaka mpate kieleweshwa, kieleweshaji, Roho Mtakatifu. Haleluya. Nasema haleluya. Unajua, kama tungekuwa tumejazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu, tukitangaza kipindi Jumatano hivi, tukitangaza mkesha hivi, tukitangaza ibada ya Bible study hivi, tukitangaza semina hivi, tukitangaza tujui tuna nini hivi. Kwa nini? Watu wanajua wako zero distance na Mungu. Hata ikitokea mtu ana bahati mbaya anajuta, anaweza kupigia mchungaji, mlisema juu ya nini? Natamani, na tuna platform hapa kanisani za kupatikana kwa njia ya mtandao. Atafuatilia hata kwa machozi, atatamani hata kutoa sadaka. Nitawapa mfano mdogo tu. Jumapili watu wengi sana hatujaja kanisani, si ndio? Kwa sababu ya mafuriko, si ndio? Tuna akaunti, hata kama tunasema nyumbani ulipata nafasi ya kuabudu. Wangapi walikumbuka hata kutoa sadaka? Lakini nawaambia, mimi sikutangaza kwamba toeni sadaka kwa njia ya simu, kwa njia ya mtandao. Lakini mhasibu na kuhakikishia, ibada ya kwanza, tukiwa ndani ya ibada ya kwanza, mtu mmoja alinitumia message, baba, maji yamenizingira siwezi kutoka, lakini nimeshatuma 100,000 yangu zaka ya Jumapili ya leo, sadaka yangu niliyoiandaa. Hapa nyumbani najiungamanisha na ibada kwa njia ya mtandao. Na kwa bahati nzuri mimi nilipata nafasi ile asubuhi ya kuhubiri kwa njia ya redio yetu ya Pambazuko. Nilipoona mazingira ni magumu, niliomba, wakanipa kipindi pale. Kwa tulikuwa ibada ya kwanza hapa live, wengine mlitusikia, sio? Hamsikilizaji redio Pambazuko. Unajua ukiwa hauna Roho Mtakatifu ni mahali pengine ukikosa, unajua hata ukikosa kuangalia mechi ya Simba na Yanga kama iko moyoni, ukitoka tu kwenye hicho ulichokuwa unafanya, aidha unaingia kwenye mtandao kutafuta matokeo au unampigia aliyekuwepo mechini. Kuna mtu anasikiaga deni kwamba sijaenda mahubiri, sijaenda ibada, sijaenda vipindi, sijaenda lini, ngoja nitafute mahubiri, ngoja nisikie Mungu alisema nini. Kuna mtu hata anasikia hiyo. Yesu tuponye. Yesu tuhurumie, haleluya. Yesu tusaidie, haleluya. Sisi hatukuokoka. Mimi najisemea mwenyewe, sikuokoka kwa sababu kuna bidii ya mchungaji. Sikuishi maisha matakatifu kwa sababu nilikuwa nagombezwa na mtu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu nilikuwa na kitu kinachonihimiza ndani kuomba. Nilisikia kwenda milimani kuomba. Nilisikia kuamka usiku kuomba. Nilisikia kusoma neno. Nilisikia ni kitu gani kilinihimiza? Ni Roho Mtakatifu. Unaye? Basi ngoja niishie hapa kwa leo. Tusimame. Simameni, mbona kama hamtaki tena? Haleluya. Mimi mwenyewe najihurumia. Sijui na nyie kama mnajihurumia. Kwa sababu nyinyi mnaweza mkajua. Nyinyi kama mnaochungwa mnaweza mkajua. Hebu hisini ninavyojisikia.
Tuna lisemina likubwa linakuja. Fikirini ninavyojisikia nisipowaona. Tuna vipindi vinaendelea. Fikirini ninavyojisikia nisipowaona. Nyinyi mnaweza msijue mnachokosa. Yeyote mwenye roho wa Mungu ndani angependa watu wote wapokee ile neema. Funika macho yako. Weka mkono wako kushoto kwenye. Labda nimechoka kusema na wewe, niseme na moyo wako. Huo moyo Mungu aliumba ni moyo wa nyama. Katika tafsiri ya Biblia ni makao makuu ya Mungu ndani ya mtu, mahali ambapo Roho Mtakatifu angekaa. Sio Anglikana itakaa, sio kipa imara kitakaa, sio ubatizo utakaa, sio neno la mchungaji litakaa. Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Yeye ambaye alisema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Anauliza nafasi kukaa ndani yako. Anauliza nafasi akae moyoni mwako. Umekaribisha mambo yaliyobomoa moyo wako. Umekaribisha mambo yaliyovuruga moyo wako. Roho Mtakatifu anatamani, hataki akae bure. Anakwambia alikununua kwa damu, alikununua kwa gharama. Ndio maana tulikuwekea msalaba kwenye paji la uso kukuthibitishia yupo aliyekununua. Sio mchungaji, sio dini yenu, sio viongozi, sio askofu. Umenunuliwa na Yesu. Yeye anauliza nyumba yake, anauliza hekalu lake, anakutangazia wewe sio mali yako, sio mali ya waajiri wako, sio mali ya ukoo wenu, sio mali ya profesa wako, sio mali ya hao wapenzi uliowajaza, sio mali ya madeni uliyoyajaza moyoni, sio mali ya matatizo uliyoyajaza moyoni. Moyo wako ni mali ya Bwana. Wewe ni hekalu la Bwana. Anayekaa humo sio mchungaji wako, anakaa Roho Mtakatifu, anakaa Yesu moyoni mwako. Natamani niseme na moyo wako, natamani usikie neno la Bwana, natamani upokee badiliko, natamani iwe leo, natamani iwe sasa, natamani iwe majira haya ninavyosema na wewe. Natamani usikie, si kama mwanadamu anayekwambia. Natamani usikie sauti ya Mungu tena, sauti ya Mungu tena, sauti ya Mungu tena, ile iliyopotea kwako mpaka unafanya dhambi hauogopi, ile iliyopotea kwako mpaka unaishi kama mtu wa kawaida. Natamani isikike tena ndani yako. Roho Mtakatifu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yara hatamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kuta. Imba kwa sauti iliyotulia, imba mwenyewe. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayara, kama ayara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutama, oh, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Yesu, roho yangu, roho yangu. Jiambie mwenyewe, ona kiu kama ayara, kama ayara atamanivyo maji ya mto.
Baba, nafsi yangu ya kuta, o Yesu nijaze, nijaze, o Roho Mtakatifu, niweke, niweke Yesu karibu nawe, nirejeshe Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. E Baba, Baba, nafsi yangu Yesu nijaze, nijaze. Paza sauti yako kwa Bwana. Roho Mtakatifu, oh, niweke, niweke Yesu karibu nawe, nirejeshe Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Ramandorobosaka ba nafsi yangu ya Yesu nijaze, iwe ni maombi yako kwa Bwana akujaze tena. Takatifu, niweke, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Inamisha kichwa chako ukiwa umefunika macho yako. Ni kwa kiasi gani una kiu, una hamu, una shauku na Roho Mtakatifu? Ni kwa kiasi gani kwa maisha ulio nayo, kwa mambo ulio nayo, ni kwa kiasi gani unatamani uwekwe karibu, uwe zero distance na Mungu, uwekwe karibu, uwekwe karibu kuliko watu uliodhani ungekuwa karibu nao. Wengine wamejeruhi moyo wako. Inawezekana ulijiweka karibu na marafiki wamejeruhi moyo wako. Ulijiweka karibu na watu ambao wamevuruga kiroho chako. Ulijiweka karibu na marafiki wamevuruga hali yako ya kiroho. Tamani, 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 tamani. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe. Nisamehe, nilikuweka mbali. Nisamehe, sikukupa nafasi moyoni. Roho Mtakatifu, nisamehe, sikukutii, sikusikia sauti yako. Nilifuata akili zangu, nilifuata wanavyosema wengine, nilifuata hasira yangu, nilifuata maamuzi yangu, nilifuata kukata tamaa kwangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu sasa. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Mungu nisamehe, nirejeshe wokovu niliyopoteza kwa kwenda mbali na Mungu. Nisamehe Bwana uovu wote niliyokukosea kwa kutokukupa nafasi. Nisamehe Bwana. Kuanzia leo Yesu, ingia ndani yangu, niwe Mkristo pamoja na Roho Mtakatifu, niwe hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu akae ndani yangu.
Jesus. Inamisha tu kichwa chako. Nguvu za Mungu zitapita ndani yako. Unaweza usiombe, lakini ukasikia kama kuna tochi inamulika moyo wako. Unaweza usiombe, lakini utasikia kitu kinapita ndani yako kama mwangaza unaokuonyesha vile ulivyo, unaokuonyesha unavyotakiwa kuwa. Roho Mtakatifu akija, anakuja na mambo mawili. Anakuonyesha ulivyo sasa, anakuonyesha mambo unayotakiwa kuyaacha, na anakuonyesha vile unatakiwa kuwa baada ya sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyeachiwa kanisa, Roho Mtakatifu ambapo hata mitume na manabii, zile huduma tano, walipojikusanya wanadamu wote, mitume wakauliza, unatuachaje? Ulisema hamtabaki yatima. Ulisema sitaondoka, nitawaachia Roho Mtakatifu. Ulisema watu hawa hawahitaji mchungaji kila asubuhi nyumbani kwao, hawahitaji nabii kila siku kwenye kazi zao. Watu hawa hawahitaji askofu kila siku mlangoni kwao. Wanakuhitaji Roho Mtakatifu, wanahitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kaa ndani yao sasa, kaa ndani yao sasa, waonyeshe iliyo kweli, waonyeshe njia sahihi, waonyeshe wanavyotakiwa kuwa, waonyeshe wanachotakiwa kufanya wakiwa mbele zako, waonyeshe neno lako linataka waishije katika imani, waonyeshe Roho Mtakatifu, waonyeshe, usiwache, waonyeshe, usiwache, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho, nakabidhi watu hawa kwako. Hawaendi mbinguni kwa sababu Waanglikana. Sina uwezo wa kwenda nao kila mahali. Hata mimi sifiki mbinguni kwa sababu ni mchungaji. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Taji Roho Mtakatifu. Hakuna cheo kitakachompeleka mtu mbinguni hapa duniani. Hakuna cheo kitakachokushawishi wewe kuwa na mtu zero distance. Roho Mtakatifu, tunapookolewa wewe hukaa ndani yetu. Kaa ndani ya watu hawa, kaa ndani yao sasa, kaa ndani ya maisha yao, amua mambo ndani yao, waonyeshe cha kufanya, waonyeshe cha kufanya. Kaa ndani yao sasa, kaa ndani yao sasa, waonyeshe cha kufanya. Kaa ndani yao sasa, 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 kaa ndani yao sasa. Wewe unayeshuka na vipawa na hekima na maarifa, wewe unayeshuka na ufunuo, unayeshuka na nidhamu, unayeshuka na maisha mapya, unayeshuka na hali ya Ukristo. Ukristo hauko kwenye kitabu fulani, Ukristo uko ndani yako, Roho Mtakatifu. Tabia tunayoishi hatusomi ndiyo tuishi, tunaishi kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayeandika kila siku ndani yetu. Kaa ndani yao. Ulikaa ndani ya Sauli, alikuwa mtu mwingine. Hata kama wanajiona wabaya sahihi, ni kwa sababu wao bila Roho Mtakatifu. Hata kama wanaonekana hawana kitu sahihi, ni kwa sababu bila Roho Mtakatifu. Wao ulipoingia ndani ya Daudi mtoto mdogo, alifaa kuwa wokovu kwa taifa kubwa. Kwa taifa kubwa. Yale mafuta yalipochemka, Goliati alishindwa, Goliati alidondoka, wale simba walishindwa. Vita yetu tukiwa na wewe Roho Mtakatifu ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi. Hasira yetu haiwezi kutushindia, maamuzi yetu hayawezi kutushindia, maneno yetu hayawezi kutushindia, uongo wetu hauwezi kutushindia, ujanja wetu utatuingiza kwenye shimo. Roho Mtakatifu, kaa ndani ya watu hawa.
Karamandorobosaka. Karamandorobosaka. Kama unasikia kuomba, omba. Usijizuie. Ninaona nguvu za Mungu ziko juu ya watu hapa. Wako watu ambao Mungu anakusudia kufanya kitu cha tofauti ndani yenu. Na shauku yangu ni ninyi wote mjazwe. Ninyi wote mjazwe. Ninyi wote mjazwe. Ilikuwaje Roho Mtakatifu wakajazwa wote waliokuwepo pale? Ilikuwaje Roho Mtakatifu? Ilikuwaje? Wajaze watu hao, wajaze Bwana, wajaze watoto wako, jaza maisha yao, wajaze kwa nguvu zako, wajaze kwa upya, jaza kila mmoja. Wale waliopungukiwa jaziliza, jaziliza. Ambao hawajawahi kujazwa wajaze kwa upya, wajaze Bwana, wapokee hicho kipawa ambacho neno lako linasema ni kwa ajili ya wetu na watoto wetu, ni kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Yule yule aliyepokelewa Pentekoste ni huyu huyu tunayesema habari zake sahihi, aingie ndani ya watu hawa. Karabashanorobosaka. Karamandorobosaka. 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 Karaboshandaramandorobosaka. Kuna watu mko hapa unasema, mchungaji, sisikii amani moyoni, sina amani, sisikii amani yoyote, naona moyo wangu uko taabuni, natamani kumpata huyo Roho Mtakatifu, natamani kujazwa huyo Roho Mtakatifu, natamani kujazwa huyo Roho Mtakatifu. Kimbia hapa mbele, piga magoti hapa. Hatoki kwa mchungaji, kumbuka, Roho Mtakatifu hatoki kwa mchungaji, lakini ukipiga magoti ni ishara unamhitaji. Kimbia hapa mbele, hata kama uko hapo hapo, piga magoti. Karamandorobosaka. Karamandorobosaka. Ramasekeria mandorobo. Rikasanda ramandiria mandorobosaka. Rimandorobosaka ramandiria mandorobosaka. Roposaka ramandiria mandorobosaka. Wewe ni Mungu mwaminifu sana. Wewe ni Mungu uliyesema kila aliye na kiu na aje majini. Kila aliye na kiu na aje majini. Kanisa litajitahidi kwa namna gani? Watu watajitahidi kwa namna gani? Bila msaada wako Roho Mtakatifu hatuna cha kufanya. Bila msaada wako Roho Mtakatifu hatuna cha kufanya. Wajaze watu hawa nguvu zako. Nami ninatamka wajaze wote waliopiga magoti kwako, wanaosema tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Wajaze kwa upya, wajaze kwa upya, wajaze kwa upya. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yako sahihi, na ile amani iliyotoka moyoni mwako irejee kwa upya. Amani iliyoondoka irejee. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ukajazwe kwa upya, ukajazwe roho ya maarifa, ukajazwe roho ya ushindi, ukajazwe uweza utokao juu, ukajazwe Roho Mtakatifu akujilie, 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 akujilie. Ukaombe hata kama ulikuwa unashindwa kuomba kwa lisali moja, kuomba kwa masaa mawili, kuomba kwa dakika 30, nguvu ya Mungu iwe juu yako ya kuombea mambo yako. Ukaamke usiku kuomba, ukapate mzigo wa maombi tena. Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako. Pokea, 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 pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu achilie amani ndani yako. Simameni tu. Mungu achilie amani ndani yenu. Amani ya Roho Mtakatifu iwe juu yenu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yenu. Ndio uweza wa Mungu uwe juu yenu. Roho Mtakatifu awape uweza wa kuishinda dhambi, uweza Wa kuishi katika holy life, uweza wa kutembea na Mungu. Mpaka wewe unayetusikia YouTube, pokea hizo nguvu, pokea kwa jina la Yesu. Unatusikia Telegram, pokea hizo nguvu, zitembee na maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Pigia Yesu makofi mengi kabisa. Mungu.